Kevin Mutai, waziri wa elimu Julius Ogamba amesema serikali imeunda jopo maalum ya kuchunguza visa vya ukosefu wa nidhamu shuleni ambavyo vimesababisha uharibifu wa mali na hata vifo. Akizungumza huko Mombasa katika kongamano la walimu wakuu, Ogamba amesema serikali inafanya kila juhudi za kutatua changamoto zinazowakumba walimu na hata wanafunzi, akiwataka walimu wakuu kuboresha uhusiano wao na wanafunzi.
Although the greater majority of schools were not affected, the incidents of unrest provide important lessons for all of us. Experience and investigations conducted over the years have shown that student unrest is rarely triggered by a single factor. There are several contributing factors, including breakdowns in communication between school management and learners, perceptions of unfair disciplinary processes, and school policies that may be perceived as punitive, unreasonable, or inconsistently applied.